Kuna Kiingereza alafu kuna Kiingereza cha Harmonize, tunasema no matter what, no matter what. E bana, sasa sikia, kuna maneno bana, ukiambiwa Kiswahili ni fresh tu, lakini Kiingereza chake inakuwa ni noma sana. Harmonize ameamua kuandika na mnafahamu vile akiamua kuandika anaandika ujumbe mrefu sana. Leo ameamua kuandika mrefu sana, na kama mnahisi ule ujumbe wa Kajala Harmonize ya kuona basi kauona, na ameamua kumjibu leo rasmi kabisa kwamba bana, sikilizeni, mimi bila aibu tu kwamba ile ngoma nimeandika, lakini alonifanya niandike ile nyimbo ni kwa sababu ya Kajala. So Kajala ndo sababu ya Harmonize kuandika hit song. Yeye anaita nyimbo ya taifa sasa hivi inaitwa single, kwa masingo wote inawahusu, alafu kwa ambao wako na mahusiano pia. Sasa mimi sijui niko kundi gani. Anyways, kwenye Sanuka nataka nikusanue leo na King B kwamba Harmonize ameweza kuandika ujumbe mrefu kumjibu Kajala. Kajala alisema kwamba unajitekenya alafu unacheka mwenyewe. Anasema watu wengine bana, kwamba akishangaa Harmonize kwa nini amemtumia mwanamke ambaye anafanana na yeye. Mwanamke aliyotumika kwenye ile video ya Harmonize anaitwa Karen. By the way, anafanya poa sana, tunafahamu vizuri. Anafanya vizuri sana kwenye kuigiza na vitu kama hizo. Sasa Harmonize aliamua kumtumia Karen na leo ameweza kufunguka sababu za kumtumia Karen. Hasa kuna vitu Harmonize amejichanganya. Kaweza kutangaza kwamba mwanamke aliyoachana naye ambaye ni ex wake ndo sababu ya kutengeneza ngoma hiyo na kuandika kile ambacho amekiandika. Lakini pia sababu za kumtumia Video Vixen ambaye anafanana na Kajala, eti wazo lilitoka kwa Ken. Yaani nyimbo uandike wewe, alafu wazo la nani umtumie kwenye video atoe director. Bali vitu viwili tofauti kabisa. Lakini pia kuna story mingi sana watu wametoa comment kuhusiana na muonekano wa Karen wakisema kwamba mbona kama Karen sio mkali, yani sio mzuri kama Kajala. Huenda angeenda hata gym na vitu kama hizo ingekuwa poa sana. Hayo ni maneno ya Mwijaku kwamba angeenda hata gym akatengeneze muonekano kabla ya kushuti. Nikurudishe basi kwenye ujumbe wa Harmonize. Kiukweli ameandika Kiingereza afu ni kirefu. Sasa sijui tusome pamoja au nikikaushie na tafsiria vitu ambavyo vizungumzia. Anasema I'm not shame at all to say that my ex inspired me to make the global hit song. Yani kwamba yeye kiufupi ni kwamba haoni aibu kusema mwanamke ambaye ameachana naye, yani ex wake ndo amemsababisha kutengeneza hit song ya namna hiyo. Na anasema hilo anaapia kwa Mungu. Yes, I can even swear to God. Lakini I was in love, yani nilikuwa kwenye mahusiano fulani hivi na nilikuwa natafuta namna nzuri ya kuweza kupunguza maumivu, lakini nikaishia kutengeneza ngoma kali kama hii. Akasema mimi huyu, au sio? Akasema ni maisha tu. Lakini kitu ambacho tukifahamu ni kwamba yeye anaimba kuhusiana na maisha yake, na anasema maisha yake huenda anaweza akawasaidia watu wengine sana kwenye vingi, na anasema hata kama aliishi vizuri au alitreatiwa vizuri na huyo mwanamke atasema, lakini hata kama ametreatiwa vibaya atasema mazuri tu. Lakini kuna kitu ambacho watu wengi nafikiri mmetazama ile video hamjasanuka nacho. Sababu ambayo Harmonize ameweza kuimba kwenye ile nyimbo ya kuachana na yule mwanamke ambaye ni Video Vixen ndo sababu ambayo mimi niliipata za chini chini, ndo sababu ya kuachana na Kajala, kwamba Kajala bana, kuna text zilikuwa zinaingia kutoka kwa mtu mwingine ambaye alikuwa anataka kupita na Kajala, umeelewa? Lakini kwa namna zile message zilikuwa zinaonekana ni kwamba sio mara moja au sio Kajala amefanya vile ndio ilikuwa kwa mara ya kwanza. So Harmonize akagundua kwamba kilichokuwa kinatokea, yeye Kajala alikuwa na cheat na wanaume wengine, umeelewa? Na ni kwa sababu ya pesa na vitu kama hizo. Na ukiangalia Kajala ambacho alikipata kilichomrudisha kwa Harmonize ilikuwa ni range 1 na range 2. Kwa hivyo Harmonize kwenye ile video ukiangalia vizuri, kuna namna ambapo alikuwa akigombana na Karen na kuna text zilionekana zilipop kwenye screen kabisa kwamba inamuonyesha kwamba mwanaume anamwambia hey, I miss you, so unaweza ukaja usiku wa leo. Na hiyo ndo sababu unaambiwa kwamba ilisababisha Harmonize akaachana Kajala. Na kama sio, kwa nini Harmonize aimbe wakati anasema kwamba nyimbo hiyo na kila alichokiimba kimekuwa inspired na mwanamke ambaye alikuwa naye? Kwa bila shaka chochote ambacho kimeonekana kwenye video ni kwa sababu ya mwanamke ambaye alikuwa naye ambaye ni Kajala. Kajala sasa hivi yupo kwenye mahusiano yake huko anaenjoy. Harmonize analia yuko single. Unajua Harmonize bado analia na usingo wake, wakati huku Kajala kuna juzi tu alikuwa kwenye dinner party ya kwake yeye pamoja na Juma Lokole, na stories zikapigwa mbili tatu za chini chini, tukasikia Paula anasema anamuita mamake kwamba ni mke wa Msenegal. So Kajala hadate na Mtanzania sasa hivi, anadate na Msenegal. Ila sijajua kuhusiana na tattoo zile zishafutwa mikononi au inakuwaje.
Anyways, nimalize kwa ujumbe ambao Harmonize alikuwa ameuandika akisema kwamba sababu za kumtumia Karen, na anasema kwamba amesema kwamba sababu ya kwanza ni director ambaye ni Ken alienda na idea, na alisema idea ambayo Ken aliipenda na akaipendekeza kwa Harmonize kwamba kwanza atafute mwanamke ambaye anajua kuigiza kwa sababu anataka kutengeneza short film. Umeelewa? Yaani watengeneze igizo fulani ambalo mtu akiangalia lazima ataenjoy. So ikabidi atafute muigizaji ambaye anaweza akafanya poa sana. Lakini pia kingine, Ken akasema kwamba kwa sababu tunafahamu Harmonize anapenda makalio makubwa, basi inabidi tumtafute mwanamke mwenye big boot, yani mwenye makalio fulani hivi ya kuzidi ili iwe poa sana, yani watu waendelee kupenda hiyo video. Na Harmonize akakubali, na baada ya kukubali basi video ikatengenezwa na ikawa kubwa kubwa kweli kweli. Umeitazama video, na kama hujaitazama kuna picha hapo nime screenshot kutoka kwenye video unaziona. Lakini pia acha hilo, una ushauri gani kwa Harmonize kuweza kumwimba Kajala? Lakini pia una ushauri gani kwa Kajala ambaye ameamua ku move on, lakini wameamua kurushiana vimaneno viwili vitatu? Kajala aliamua kuandika tu Insta story vijistyle tu vitatu vinne, lakini Harmonize amekuja kuandika mkurasa huo na akasema yeye hata wazo ya nini. Na haya ameamua kuyajibu kwa sababu watu wanamsema sana. Na akasema kwamba Harmonize kwenye hii quote yake akasema trying to be like my ex in the video. Yes. Yani kwamba watu wanavyomzungumzia, everyone now is talking about Karen, kwamba Karen kuonekana kama ex wa Harmonize. Anasema ni kweli na ndio ilikuwa ni plani bana. Kwa hiyo plani ni hiyo. Kwa mtu ambaye alikuwa anamtetea Harmonize, yeye kakubali. Sasa wewe ni nani? Kuna wabongo wataandika kwenye comment hapo chini wataanza kunibishia hata mimi akati Harmonize amekubali. Anyways, mimi naitwa King B, the one and only, the best of the best presented in Bongo Tanzania. Hope ni mmoja kati ya watu ambao wanaenjoy Sanuka. Fanya hivi, endelea kuongeza bando, mimi naongeza story mingi sana. Tukutane hapa hapa kwenye Sanuka next time. I'll back to you.